Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, mambo vipi mdau wa Kasaco Media, karibu question namba moja mashabiki kutokea hapa hapa nyumbani, yani ni SPORT ZONE. Leo SPORT ZONE imeona miamba miwili ya soka hapa nyumbani, wanamenya kututemea madini makali sana kuhusu swala nzima la michezo. Mimi ni Filson Munasele, Profesa Mosi Mwamba Burudani. Upande wangu wa kulia na Hamakyu Aiza Mwite Matie, upande wangu wa kushoto na Isobe ana mengi ya kututemea katika kipindi hichi cha leo. Usisahau kipindi chetu inapewa nguvu na Kasaco Store iliyo hapo Kigoma, tunauza jumla na reja reja. E bana, nenda ukajipatie vitu vyako bomba kabisa, enjoy na maisha yako. Ni kikubwa leo ni kuelekea michezo miwili ambayo itapigwa hapa hapa nyumbani ambapo KA anamkaribisha Feba huku Regideso anakaribishwa na AFD Maendeleo. Bila kusahau ligi ya NBC Premier League ya Tanzania inaendelea kupamba moto sana kuelekea mchezo wa mwisho wa Simba na Yanga tarehe 15, sijui itapigwa au itopigwa. E bana, barani Ulaya kule kuna final ambayo imechezwa muda si mrefu ya miamba miwili huku Lamine Yamal akitoa machozi mbele ya gwiji wa soka Cristiano Ronaldo. E bana, kaa hapo hapo, tuna mengi sana mazuri ya kutemea siku ya leo. Jamani, karibuni.
Asante.
Asante sana.
Habari zikoje?
Ah, ni poa kabisa.
Harakati zinaenda eti.
Yeah.
Mimi leo kuna mechi mbili ambazo ni big match kambini Nyarugusu, ambapo kuna mchezo mmoja unapigwa AFD wa AFD Maendeleo dhidi ya Walinzi wa Maji Regideso, ambapo utapigwa Baba Juma Stadium L3.
Yeah.
Huku zona 14 kunapokea mchezo wa KM Tetezi dhidi ya Feba. Hebu tuangalie miamba hii, Walinzi wa Maji dhidi ya AFD Maendeleo. Amacho, unaozungumzia mchezo huu?
Labda mimi niseme kwa upande wangu, yani AFD ni timu ambayo imejipanga kisawasawa.
Yeah. Yes.
Ya. Kwa hiyo kwenye AFD kutakuwa na utata kidogo kutokana na
Yeah.
naona kama kuna ubovu fulani kwenye viungo vyao vya kati wamecheza.
Yes.
Labda tutazame mchezo utakavyokuwa, lakini tuwatakie kila la heri timu zote mbili jinsi watakavyocheza.
Yes, yes. Yeah. Yeah.
Mungu anawaona, tuone jinsi itakavyokuwa. Lakini huo mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa sababu ujue pande zote mbili zinatafuta pointi tatu ya za mwanzoni.
Yeah. Yeah, point tatu za kwanza. Yeah.
Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu sana kutokana na hali hiyo ambayo ya utata iko hapo. Kwa hiyo tegemee tuwaona tu jamani. Najua mimi sina mengi ya kuongelea kuhusu hilo upande.
Esobe. Yes.
Ya.
Mimi Esobe, una lipi la kuwazungumzia miamba miwili, Walinzi wa Maji, Regideso, huku wakiitwa na AFD Maendeleo kwenye pitch?
Mimi kitu ambacho naweza nikakiongelea hapo ni kwamba ni mpira mgumu kwa sababu AFD bana kwa nani kwenye ligi hii iko vizuri.
Yeah. Yeah, ni mpira mgumu sana. Yeah. Yeah.
Yeah, iko vizuri, lakini ukiangalia Regideso siku hizi sio poa sana kivile.
Wamepoa sana.
Yeah. Nafikiri kwamba yeah, AFD iko vizuri na ninawapa ushindi kwamba eti wanaweza kwa sababu hata kuna miamba yao ambayo iko
Na imi sawa
Ipo
yani
sana.
imara, ipo imara yani.
wamekula ugali vizuri yeah.
Umetumisha misuli.
Ipo imara kweli.
Yes, yeah, yeah. Amini nahisi SPORT ZONE ya leo imetoa ripoti kwamba AFD Maendeleo anaweza akawa bingwa kwenye mchezo wa leo.
Yeah.
Ya, nategemea.
Yes.
Nategemea ila tusubiri dakika 90 ndo mwamuzi.
Ziwe na maamuzi kamili.
Yeah.
Mimi nimewapa 100 kwa 100.
Dakika 90.
Wewe upande wako
Anasema
Yeah.
bana, kusema ni betting unaenda AFD Maendeleo.
yani
Yani direct kabisa.
Amini hivi Regideso unahisi kwamba hawajafanya usajili mzuri ambao unaweza ukawalipa kwenye mechi hiyo ya leo?
yani mimi seme kabisa ni sijui sababu sijawahi kuwatazama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo leo ndo nategemea kama ndo nitaona performance yao itakuwaje na hao viungo wao ambao wamesajili.
Yeah.
Mimi sijasikia hizo tetesi.
Yeah.
Labda utuambie wewe.
I mean, nahisi mchezo uliopita wa nyuma hapa Alliance dhidi ya Buffalo. Buffalo ni timu mpya kama Nyarugusu.
Yeah.
Ndio.
Ilikuwa ndo mechi yake ya kwanza kucheza na Alliance. Lakini tukiangalia Alliance ni bingwa mtetezi mara pili mfululizo.
Kabisa.
Lakini cha ajabu 90 zilitafsiri kuwa ni 1-1.
Moja moja. Nenda sawa.
Kwa tulikuwa tunategemea maybe Buffalo angekufuata 5, 7 kufuatana na cheza na mtu ambaye ni mbaya sana, bingwa mtetezi, lakini matokeo yalikuwa mabovu sana. Vipi unahisi Regideso anaweza akashindwa kupindua meza ya leo na akawa mshindi wa mechi ya leo?
Mimi nafikiri nimeshaliongelea hilo kwamba yeah, kura zangu zote nimempa
Yeah.
Ameshampa asilimia zote.
AFD kwa sababu nikiangalia kwenye upande wa Regideso
Yeah.
Yeah.
hamna hata zoezi yao yeah. Yeah, I think labda inawezekana Ya
Ipo hivyo hivyo.
Wakapindua meza nini?
kuna vyombo wengine ambao walikuwa wamewachunga chunga, lakini jinsi nilivyowaona na nikiangalia AFD iko vizuri.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, tugeukie mchezo mwingine ambao ni mtetezi anakaribishwa na Feba kule zone ya 14. Tukiangalia timu hizo mbili, kuna timu moja ilikuwa timu ya nne kwenye ligi round 4 ya Kasa Cup iliyoisha hapa. Lakini kuna timu nyingine ambayo ni Feba alishia makundi by the way.
Yeah.
Yeah.
Feba alishia makundi.
Alipigwa
Leo wanakutana katika uwanja wa Sefu Stadium. Hivi tutazamie nini kwenye mchezo huu wa leo?
Mchezo wa leo bana. Feba naye hawezi akakubali tena kwa sababu we imagine timu imetoka kwenye makundi afu ndo ameanza ligi nyingine.
Yeah. Yes. Yeah. Mpya.
Wewe unategemea nini hapo? Kuna timu mbili kubwa.
Kuna kazi nzito.
Kwa hiyo wenyewe wanajipanga kisawasawa. Ila Kie nayo bana, Kie wanajipanga mno kwa sababu ni timu ambao waliona kama ligi iliyopita kama hawajatendewa haki kivile. Hawajatendewa haki. Kwa kuna lawama nyingi ambazo zimepita.
Yeah.
Kuna baadhi walilaumu viongozi wetu wa nani, pia wamejilaumu wenyewe kutokana na kijiji.
Yes.
Kwa hivyo Kie nayo haiwezi ikakubali ulegevu tena kwenye ligi hii.
Yeah. Mara ya pili ya kubali tena.
Kwa hiyo tutegemee yani zile nguvu ambao walicheza nao kwa awamu iliyopita, na hisi itakuwa dabu.
Yeah. Itakuwa double. Okay.
Inaweza ikawa dabu kwa sababu hawezi akakubali tena.
Vipi? Una uhakika Feba naye ataruhusu kula kichapo mechi ya leo?
Feba bana, Feba hawezi akakubali. Yaani mi mechi ya leo mimi nategemea kama kunaweza ukatoka sare.
Yeah. Kwa umekanusha matokeo yako kwamba itakuwa ni sare.
Sare. Yaani hapo ni sare kabisa kwa sababu Feba naye haina mchezo wa kitoto.
Yeah. So hebu tutemee madini yako kuhusiana na swala hiyo la mechi ya leo ya Feba dhidi ya KM Mtetezi.
I see. Yaani bana, naweza nikasema kwamba eti nikiangalia upande wa nani wa Ki na upande wa Feba ya mpira sio mbaya.
Yeah. Sio mbaya, unapigwa.
Yeah. Na najua kwamba eti Ki siku zote inakuwaga iko nguvu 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 nguvu, lakini wanapofikia hata na mimi mpaka wananivunja hairidhiki.
Yeah. Hairidhishi sometimes, yeah.
Yes, ni kweli.
Yeah.
Nafikiri kwamba mpira wa leo
Yeah.
sina matokeo, ila kitu ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba tu yeah, wakomaze, kwa sababu naangalia hata kwenye upande wa Feba nao sio mchezo, lakini kwenye Ki wakati kama huu wanachezaga sana, lakini unakuta hawafiki malengo.
Yeah. Hawafikii malengo wanayohitaji.
Yeah.
Kiwewe unahisi matokeo yatakuwa sahihi kwa upande upi?
Yeah. Nafikiri kwamba mimi sina yani sina kabisa, yani na uheshimu yani
Unauheshimu mpira. Unatoa heshima kubwa sana. Au na matokeo kamili ya mechi ya leo.
sina matokeo kabisa.
Yeah. Ila Kie bana, Kie wapo vizuri kwa sababu nimejaribu kutembelea mazoezini kwao, nimeona wale watu yani wanajisuta eti isitokee tena yale ambayo yalitukuta kwa nyuma.
Unahisi KA uko fresh. Yeah. Yeah, uko. It's okay.
Kwa hiyo mimi nadhani tutegemee tuone mchezo wa leo utakapokuwa, na Feba yenyewe na yenyewe imejipanga kivile, kwa sababu so unajua kuna yale mapigo ambayo yanaanzaga kwenye mbwembwe kwanza, maneno maneno, kwa wanatupa vijembe sana mtandaoni na kusema hii, yani mechi ya leo lazima watoke na ushindi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Kwa hiyo hapo mwamuzi ni dakika 90.
Dakika 90 ndo ataamua mechi nzima
Yeah.
Dakika 90 ndio mwamuzi ambao tutategemea, je, watatokaje?
ifanyeje. Atatokaje? I mean, hebu turudi nyuma kidogo kabla tujasonga mbele kwenye mwendelezo wa ligi ya watoto wadogo championship. Bana, nyuma kulikuwa na mechi mbili ambazo ni mechi kali sana. Mechi ya kwanza ilikuwa ni Alliance dhidi ya Buffalo, timu mpya kabisa Nyarugusu, ambapo iligonga mechi yake ya kwanza, matokeo yakatoa 1-1, huku maji yalikuwa shingoni kwa upande wa Alliance.
Yeah.
Alliance alimaliza mechi huku anazuia, anagadi sasa. Bingwa mtetezi huyo. Kulikuwa na mechi nyingine wana mashabiki, timu yenye mashabiki wengi kambini Nyarugusu ambao ni timu kutoka BD kule ambayo inajiita Hala Mauzo dhidi ya Sedetro, mtu ambaye toka watatu kwenye ligi hii, lakini surprise kubwa sana Hala Mauzo alitoka na ushindi wa 2-0.
Mauzo. Yes. Yeah.
Hebu tuanze na mechi ya bingwa mtetezi Alliance dhidi ya Buffalo. Bingwa mtetezi anatunishiwa misuli na timu mpya ambayo inaingia kwenye ligi. Kiuhalisia tunaweza kusema kwamba tungekuwa nje ya hapa kambini Nyarugusu tungesema kwamba ni timu ambayo inatoka championship inapanda daraja la kwanza. Kwa hiyo ambayo inatoka daraja la pili huko inapanda daraja la kwanza inamtunishia misuli Alliance bingwa mtetezi. Ama Jonas, mechi ulishuhudia vyema sana.
Yeah, ule mchezo niliupata.
Yes.
Labda mimi niseme kwa upande wangu Alliance ilichezea mazoea kusema eti ni bingwa. Ni sawa? Ni bingwa.
Bingwa, yes. Yeah.
Afu timu hilo imetoka, yani ameliona kama ndio chipukizi limeanza.
Okay.
Kwa halina sifa yoyote.
Alina sifa katika mpira wetu ni Alliance.
Ile ambayo inaweza ikamtishia naye ajipange eti tunaenda kukutana na timu fulani kubwa.
Ajipange. Yes.
Alichukulia ni timu ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo muda ni muda tunaweza tukawapiga tu.
Tukawapiga.
Kwa hiyo walienda na moyo ule wa kusema eti tusiweke bidii sana.
Yeah.
Hii ni timu tu ya kitoto tunaweza tukaipiga. Sasa matokeo ikatokea ndo yale saa 1-1.
Tukaipiga muda wote.
Kwa hiyo wale majamaa mimi niseme wamejipanga vizuri, na ule mpira wao ambao niliuona wakikaza vile, mimi nawatakia kila la heri, wanaweza akafika mbali.
Yes. Unaona mbali sana.
Nawaona mbali kabisa.
Okay.
Yaani wana future kubwa na wana lengo la kugomboa wale wenzetu ambao wako kule, kwa sababu nimesikia hii timu imetoka kwenye ubavu wa Miracle.
Yeah. Wa Miracle.
Mira.
Yeah.
Kwa hiyo wana mbinu ya kusema eti wagomboe ile jina waonekane wenyewe ndio walikuwa wameweka nguvu kubwa kwenye ile timu.
Okay.
Kwa hiyo tuwategemee tu kufanya vyema kutokana na mechi yao ya kwanza, na wamefanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Maana si haba kupambana na bingwa afu uje si haba kweli, si haba.
Alafu possession ukana wewe. Possession unadhibiti ya sio kazi ndogo.
Sio rahisi.
So nahisi nje ya kuisikia mechi hiyo kuna namna fulani ulifuatilia na ukapata uhakika wa sare hiyo.
Kwa hiyo
Kiwewe binafsi unafikiria ulikuwa ni mchezo wa aina gani na hiyo? Walitumia mbinu gani wa jamaa ili kupata sare kwa bingwa mtetezi?
Yeah, mimi cha kwanza nitakachokiongelea ni kwamba Buffalo nampa hongera kwa sababu mchezo aliocheza si wa dunia hii.
Yeah. Okay. Aliforce sare huku akitafuta matokeo thabiti kabisa ya.
Yaani namwambiaje sio wa dunia hii.
Okay.
Mpaka nikaanza kujiuliza hawa majamaa kwani imekuwaje? Kwani wanacheza na maana mizimu imefika au?
Au ndo walipeleka mbuzi uwanjani kama Simba.
yaani
Anyway, yeah, nafikiri kwamba naweza nikasema kwamba eti mpira wa siku ile ulikuwa mgumu.
Yeah. Yes.
Na kwa kudharau kwa Alliance ndio maana matokeo yalitokea kama yale. Yeah.
Kilimponza dharau ya.
Na ukiangalia vizuri kwenye hiyo timu ya Alliance,
Yes.
marefa tu ndio wanawabebaga majamaa. Lakini ukiangalia kwenye shindo ya kucheza, si hamna.
Yeah. Kwa unahisi Alliance alivyochukua kombe mbili mfululizo kuna namna fulani marefu walifanya vigiso vigiso mpaka akawa bingwa?
Yeah, kwa upande wangu mimi.
Kwa wewe kabisa. Haujakanusha kwamba ni ukweli, unasema tu kwa upande wako.
Yaani kwa upande wangu mimi.
Hebu tukanushie basi ili tuelewe, tupate uhakika ambao upo thabiti.
Kwa sababu bado ukiangalia kucheza kwao, nasema majamaa kwa nini wanacheza hivi?
Yeah.
Unaona bana?
Lakini kwa kulipatikana goalkeeper bora and then saizi Ballon d'Or ya Kempu ipo Alliance.
yeah.
Yes, ndio maana nimekwambia hivi, wale majamaa yani kama wana tu vitu fulani fulani hivi, wana kama twa.
Dora.
Yaani wanashiriki na AFCON
Yeah.
Kuna namna fulani habari za chini chini za kwamba
Wanapita chini chini, yeah.
okay, kwa wewe unavyoona kwamba nashiriki na AFCON na kwa sababu hapa nyumbani nahisi swala kama lilizungumziwa sana kwenye vikao vya taaluma na kusema kwamba imepigwa marufuku tena marefari kwa support, aidha kusupport timu yoyote ile ambayo ipo hapa nyumbani.
Yeah.
Unahisi kwa hatua hiyo kuchukuliwa hapa nyumbani wanaweza wakawa ni wakashindwa kufikia sehemu ambazo walikuwa wanafika awali kwa sababu ya hatua kama hizo?
Naweza nikasema kwamba eti Alliance
Yeah.
kwa nani msimu ambao tuko nao ikifika kwa mbali zaidi, sijaombea mabaya, lakini kwa mpira ule niliuona na Buffalo ni timu ndogo sana ambayo bado inachipuka.
Yeah. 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 Kiuhalisia Buffalo haina rekodi, ndio imeweka rekodi sasa ya kwanza.
Yaani sasa ndo tena kwa
Imeanza.
Ndio ameandika rekodi.
Yaani ufungua dimba kacheza na bingwa.
star.
Akacheza na bingwa mtetezi, yeah.
Unaona bana?
Yes.
Ufungua dimba kacheza na bingwa.
Tena kwa star.
Yeah.
Unaona?
Unaona?
Yes.
Yaani ni kitu kama nasema kwamba eti Alliance nikiangalia vizuri ni timu nzuri na ni timu kubwa, lakini kwa mpira ule yaani kabisa ulionyesha kwamba eti hata kombe zao wanazichukua kwa marefali.
Yeah. Yeah. Unasemaje kwa marefu kwa sababu mechi hazifanani she.
Yeah.
Unaweza kusema mechi ya leo kwanza angetumia nguvu ndogo Alliance maybe mechi ile angeipoteza kwa sababu Buffalo alikuwa ana force kwa kiwango kikubwa sana.
Yeah.
Lakini mechi inayo kufuata hapo mbele anaweza akajiupdate na akajiongeza na akawa na matokeo mazuri. Ama tu hilo unalionaje kweli kwa upande wako?
Ya, labda mimi niseme kwa upande wangu ni kweli. Ni kweli kwa sababu nafikiri alivyocheza hii mechi ambayo ametoa sare, Nafikiri bodi yao imekaa chini, imeliongelea hili ama eba tuache uzembe, kwa sababu hapa tunajikuta si ndo mabingwa.
Yeah. Yes. Yeah.
Sawa?
Kitu tunadharaulika.
Tuna kombe mbili kwa mfululizo, kwa hiyo tunajikuta mabingwa.
Yeah.
Sasa ule ubingwa umeshaanza kuwavimbisha vichwa,
Vichwa ya.
Vichwa.
waonekane kwamba yeye ndo kambi ameshainasa. Ni yeye tu. Kwa hiyo labda mimi ni wape ushauri tu watu wa Alliance wajidi kujipanga, wa focus kama walivyokuwa wanapambana kwenye msimu uliopita na kuchukua ubingwa. Wakichezea mazoea kusema sisi ndo mabingwa, kwa hiyo tucheze tu. Hayo ambayo amesema Blaza hapo ya kwamba kuna zile za chini ya kapeti zinapita kwa sababu ya marefari kuwabeba,
Yeah.
Yeah.
hiyo ningeomba tu waiache.
Yes.
Hiyo waiache, wacheze kama walivyocheza tu soka vizuri, wana boli nzuri, kwa sababu nikiangalia Alliance, kwa sababu timu ikishatoka wabora 3-4 ni timu
Yeah. Yeah.
3-4.
ambayo imejipanga na ipo sawa vizuri.
Si.
Yeah.
Sasa inatakiwa wajipange kama walivyocheza, waje tena vile vile. Wasikate ile tamaa, wasivimbe vichwa kwa sababu wamechukua ubingwa mara mbili.
Ah, bana watu wa Alliance ni ushauri huo, shikilieni kodi bana, shikilieni kodi ili mfike mbali sana.
Mimi ndo kama ushauri ambao ninao.
Lakini bodi yangu hapa imesema kwamba hivi mkikaa kilele mama hivyo bana, ubingwa utanyang'anywa na kwenda sehemu nyingine, ufalme utatoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Okay, hebu tugeukie mechi ya timu ambayo ina mashabiki wengi kama Nyarugusu, Ala Mauzo dhidi ya Sedei ambaye toka bingwa watatu katika round 4 ya Kasa Cup msimu uliopita, lakini alikanyagwa 2-0 na Ala Mauzo, timu yenye mashabiki wengi kambini Nyarugusu. Amina, hata na nyinyi kuna namna fulani mnawashabikia Ala Mauzo.
Yaani tuseme kweli, mimi kwa upande wangu naipenda.
Yeah. Au shabiki unaipenda?
Hamna, mimi sio mshabiki. Naipenda.
Kwa Ala Mauzo akikutana yeah.
Naipenda kwa motivate wao, ni watu ambao wanajituma.
Yes.
Yaani nikija nikikumbuka wenyewe ndo wangepaswa kuchukua ile jina la zamani ambayo alikuwa anatumia Baraka Musa la zaidi, wahamishiwe wao. Kwa sababu wale wakipigwa wakipiga wenyewe ni furaha.
Wawishe raha zaidi. Ra. Ra.
Kwa hiyo hicho ndo ninachokipendea mimi, nawapenda. No.
Yeah.
Lakini ni timu ambayo ina performance nzuri tu, tuseme ina performance nzuri na inatakiwa Mungu akiwa bless anaweza akafanya vizuri, kwa sababu na wenyewe si haba na jinsi walivyotoka kwenye ligi iliyopita, waliona kama wamefanya uzembe mkubwa sana, na ndio wameanzia wamepambana na wewe mshindi wa tatu hapo, wamembamiza bao 2-0.
Nahisi waliangukia hatua nzuri.
Kwa hiyo hiyo itakuwa ni kitu ambacho kimewapa motivation ya kufanya kazi nzuri.
Yes.
Yeah.
Bwana Isobe, unahisi Sedei alichomoka kimazoea mpaka kala chuma mbili
I see. Yaani bana, yaani siku hizi ndugu yangu kila timu ni kubwa.
kubwa ya?
Ala Mauzo ni kubwa, hata Fizra ni kubwa.
Yes.
Yeah. Kwa sababu kwa jinsi wanavyocheza, yani mpaka ni kitu ambacho kinachonishangaza sana.
Yes.
Unakuta timu ndogo inapiga timu kubwa, niseme kama vile Buffalo, yeah, mfano kama huo.
Buffalo ya.
Na nikiangalia kwenye hala mauzo, yani wale majamaa na wachukuliaga kama vile timu ya nani, hii timu ya Ulaya Atletico Madrid, yeah, ya Diego Simeone, yeah.
Atletico Madrid ya Diego Simeone. Hawapoi.
Yani yule jamaa akipigwa ni weka
Weka.
Walete.
washushe kwa huku, unaona bana.
Yeah.
Yani hata akifunga ni kelele.
Yes, yeah.
Yani sasa nakaga chini na nachukua picha ya Atletico na la mauzo naiweka ni moja ndugu yangu, kwa sababu unajua bana, wanasemaga kwamba eti ukitaka kushinda uwe kwanza na shindo, uwe kwanza na shindo.
Yeah. Uwe na shindo, yes.
Eba, uwe kwanza na watu,
Uwe na watu. Yeah.
Umejipanga yani.
umejipanga kwanza ya shindo ya watu. Mimi nitashinda. Ujipe kwanza moyo, mimi nitashinda. Unaenda hapo unapigwa sawa, lakini mimi nitashinda.
Sawa. Utashinda ya.
Ya hapo ndugu yangu, katika maisha unapita.
Asante bana.
Lakini ukiwa wewe tu ndo sijui hivi kila wakati mimi ndo nani, lakini ujipe kwanza kushinda.
Unalizika matokeo.
Ya uriziki na matokeo na kila chochote kile uriziki nacho.
Yeah.
Na anyway, nafikiri kwamba kwenye hala mauzo ndio kitu ambacho wakunacho, wanarizika na matokeo, na matokeo yao sio kwamba eti ndio yanawavunja moyo.
Yes.
Nikifikaga pale bede unakuta wanasema bana, weka mambo.
Eba, kuna mechi msimu uliopita alipigwa sijui tatu sijui ngapi ile, mimi nilikuwa maeneo ya D1 kule, nilikuwa kwenye mchezo kule.
Yeah. Yeah.
Nakuta jamaa wanaimba kweli.
Wanaweka mziki.
Nilivyouliza vipi wamepiga? Wamepigwa tatu. Ah, ndo wanaimba hivi.
Kawaida na miuno wanakatika kule.
Ah, ise mtata sana.
Na wanaweka mziki.
Yeah, bana, hiyo ndo timu ya Ala Mauzo ndio historia yake, sio timu yenye historia kubwa sana, imetoka daraja la pili na ikapanda na ikawa na mashabiki wengi kama Nyarugusu, vitu kama na hivyo. Niona wewe uhimize timu yako na mashabiki wengi ili upate motivation nzuri ya kuendeleza timu yako zaidi. Tuongelee kwa uchache zaidi sana timu yako. I think nahisi una timu ambayo unaianzisha na unataka ingie kwenye mashindano hivi karibuni. Kipi ulichokiwaza hasa nawe kuwa mwanamichezo wa kambini Nyarugusu?
Yeah, mimi kutokana na swala la mchezo katika kijiji changu hichi cha Ode, naweza nikasema kwamba eti madogo wale nilijisikia na ninajisikia nitawabeba kwa sababu wanapiga zoezi yao ni nzuri tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Naona mambo yao ni mazuri alafu wanakosa ile nguvu kazi ya support.
Nguvu kazi, yes. Mtu wa kuwa nyuma yao kwa anafanya mambo kama na yes.
Aha. Yeah, kitu kama hicho. Na ndio maana niliona hapana, wacha nikae nifikirie ili tutengeneze ya troisième division.
Daraja la tatu, furaha ya nyumbani.
Daraja la tatu, yes. Yeah. Ndio niliona kitu kama hicho kwa sababu niliona hata zoezi yao wako vizuri, japokuwa kwamba ni watoto ila wanakosa tu support.
Yes. Support, yes.
Yeah.
Kwa upande wako, timu yako unahisi kipi ambacho unaweza ukakiongezewa ili ufikie malengo yako unayohitaji wewe?
Mimi kitu ambacho naweza nikaongezea hapo kwenye timu yangu ambayo
Yaani wakuongezee labda timu ya au aidha watu kwenye kijiji chako, aidha wadhamini wengine wanaweza kujitokeza wakuongezee kipi ili ufikie malengo yako unayohitaji wewe?
hakuna kikubwa, support tu ndugu yangu.
Support tu.
Wani support tu kwa kitu ambacho nataka nikianzishe kwa leo.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Ni timu ambayo haijawahi kucheza ligi yoyote ile hapa kambini Nyarugusu.
Yeah, ni timu ambayo haijawahi kucheza timu yoyote ile hapa Nyarugusu.
Kwa nini umeanza daraja la tatu na usianze daraja la nne?
Nafikiri kwamba kwenye daraja la 4 hamna, nimeona uwezo wao ni mchanga, nimeona uwezo wao uko ni mkubwa.
Aidha uwezo wao umeingia kwenye daraja la tatu. Ndio uwezo ni mkubwa kuliko daraja la nne.
Sasa nikisema kwamba eti daraja la 4 watakuwa
Watanyongea huko, watakuwa
na ndio maana nimeona wacha tuanzie la 3 alafu ndo
Kiufupi wewe ndio head coach au wewe ndio kiongozi wa timu, mwenyekiti?
naweza nikasema kwamba eti ya mimi ndio kiongozi.
Wewe ndio mwenyekiti wa timu. Timu yako ina jina lipi ambao unahisi utaanza nalo wewe?
Mimi nani jina ambalo nitakaloanza nalo kwenye timu yangu itaitwa OD Sport.
Yeah. Ode Sport. Kwa umechukua jina la kijiji na unahitaji wanakijiji wa kusupport pakubwa sana.
Yani wanisupport.
Nahisi ni muda mrefu sana Ode haina furaha nzuri katika swala zima la sport na imepoteza furaha kubwa sana.
Yeah.
Wewe kwa unaweza kurejesha furaha kwa muda mchache ambao uko nao?
Yani mimi wakinisupport ndugu yangu kwenye hii daraja la 3 naweza.
Yeah. Yeah. Kwa tutegemee utaingia vizuri katika ligi ijayo ya daraja la tatu.
Yani nasemeje? Alafu tena na kishindo.
Kwa walioko kwa wajipange.
Yani waliokuwa mbele huko wajipange. Ni piga ua.
Garagaza eti.
Piga ua.
Amachu unamshauriaje huyu jamaa kuhusiana na timu yake ambayo uko nayo yeye kama mwenyekiti?
Ya mi labda niseme kwanza ongera zake, fanya kitu kikubwa sana kwenye kijiji.
Yes. Yeah.
Maana mi nikija ni imagine siku zilizopita kijiji kama Ode kilikuwa hakina tegemezi yoyote na kweli kilikuwa hakina furaha kutokana na mambo ya soka, walikuwa wamebaki nyuma vile, na hicho ambacho amekianzisha yeye, mi nafikiri hata kijiji kitamsapoti kwa sababu walikuwa kama wamebaki nyuma kisoka.
Yeah, kwa muda mrefu. Yeah.
Kwa hiyo kijiji kitamsapoti, yeye asikate tamaa, apambane na watu wake, najaribu kuwatia imara na kuwapa motivation nzuri ya kufanya kazi, wanaweza akafika mbali.
Endelee kufocus. Yeah. Watu wa Ode bana mmerejeshwa furaha nyingine za kijana mdogo ambaye ameamua kuwarejesha furaha ya kimichezo ambaye ni Sobe. Ameomba sana support yenu ili mumsupport afikie malengo anayoyahitaji kurejesha furaha nyumbani ya michezo. Muda mrefu mmemisi furaha hiyo, lakini nahisi kwa muda huu mtakuwa nanyi miongoni mwa watu ambao wana furaha kama Ala Mauzo na timu zingine hapa kama Nyarugusu. Tuparaze kwa juu juu kuhusu dabi ya hapa Tanzania ambayo ni Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo ambayo ina waleta miamba miwili Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 3, lakini ikashindikana ikaletwa hivi. Tetezi ziko nyingi sana mtaani, lakini hebu tuzungumzie kwa kina kidogo. Unahisi tarehe 15 itachezwa hiyo dabi au ni hivyo tu?
Hiyo dabi, yani tuseme hiyo dabi inaweza ikachezeka. Inaweza ikachezeka kwa sababu kulipokuwa na utata ni upande wa Yanga, lakini tayari Simba wapo kwenye msimamo.
Young Africans. Yeah.
Hiyo dabi ipigwe.
Sasa tuko hapa tunasubiri maamuzi yao ambao watakayotoa.
Tuone kile kitakachofanya.
Basi.
Nahisi mpaka sasa ya shirikisho la Tanzania TFF lipo katika jitihada kubwa sana la kuwashawishi watu wa Young Africans kuleta timu uwanjani, kwa sababu Young Africans ndio amekataa kuleta timu uwanjani. Sobe, unahisi una la kujazia kuhusu swala hilo zima la dabi?
Yeah, mimi nafikiri kwamba eti kama jinsi ndugu alivyoongelea hapo ni kwamba tunasubiria tu uamuzi wa nani wa African
Yeah. TFF
ya TFF, tunasubiri uamuzi wake ili kwa sababu hiyo game ifanywe ichezwe.
ipigwe tarehe 15 kwenye dimba la B Mkapa, Benjamin Mkapa.
Yeah.
Amini tuparaze kwa juujuu ligi nyingine kule Ulaya bana, National League imemalizika. Allianz Arena imetangaza bingwa ambapo bingwa ni Portugal, huku Lamine Yamal akitoa machozi mbele ya gwiji wa michezo za star wa zamani na mpaka sasa tunaye ana miaka takriban 10 yupo katika star Cristiano Ronaldo. Tuongelee kwa juujuu mechi hiyo ilikuwa mechi aina gani? Nahisi ulishuhudia hizo, ulifuatilia kwa kina.
Ya, hiyo ni mechi ambayo ilikuwa kali.
Yeah.
Hiyo mechi ilikuwa ni kali kwa upande wa Portugal.
Yeah.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa wanategemea kufanya kile kitu, ila Lamine Yamal alikuwa na ndoto ya kugusa ile kombe, japokuwa ile ndoto yake haijatimia, lakini yeye alifocus sana kwa kutokana na ni mtu ambaye ana ndoto, ila wale watu wa Portugal walikuwa wanacheza kawaida yao kama wanavyozoea
Kunyanyua ndoo. Yeah. Yeah. Kama alivyo wakubwa ya.
kwa ukubwa wao.
Unahisi Portugal Sobe iliwazidi Spain wapi mpaka wakawa mabingwa wa kombe lile?
Mimi naweza nikasema kwamba eti wakubwa ni wakubwa tu.
Unaambia dukani hatumi mtoto.
Yaani ndugu yangu nakwambiaje mkubwa?
Kwa Spain alituma mtoto dukani akajikuta pesa zimepotea.
Yeah, wakubwa ni wakubwa.
Yeah.
Unajua bana, mtoto analiaga bana, nataka nipate, lakini mkubwa unakuta anatulia tu anamwangalia
Tulia. Anatoa maamuzi ya kiutu uzima.
maamuzi ya kitu nzima. Na ndio maana Cristiano Ronaldo alikaa akafikiria akamwangalia dogo, tulia.
Tulia. Bado sana, subiri kipindi yetu kipite, utakuja nyuma.
Tulia dogo. Hichi ni cha Watoto wakawa wanacheza kwa nguvu, yani mpaka ni mzidi baba, hamna bana, mkubwa ni mkubwa.
Haiwezekani, mkubwa ni mkubwa, akawa ameamua.
Yeah. Yeah.
Lakini mkubwa hajaamua kwa matokeo 90 aidha 120. Mkubwa aliamua kwa mikwaju ya penalty, ikionyesha kuwa ni ngumu. Ilikuwa ngumu kwa mkubwa.
Labda mimi nijibu hapo.
Yeah.
Ukiangalia ile mechi vizuri, mkubwa kaonyesha ukubwa wake
Okay.
Yes.
kwa sababu amelazimisha. We imagine Spain ndio ilikuwa ni mshindi, sawa, kwenye zile dakika za huku mwanzoni mwanzoni,
Yeah. Akapanguliwa. Yeah.
Za huku mwanzoni mwanzoni.
mkubwa akalazimisha.
Yeah.
Wewe Cristiano Ronaldo amepiga goli kwenye dakika ngapi?
Za jioni kule 70 sijui 70 na ngapi kule.
Akamgandamiza.
Ya kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa,
Yeah. Ni mkubwa.
Ni mkubwa, ni baba.
alazimisha, amelazimisha watoto hivi wenyewe mtakaa.
Na ndio maana umenisikia mimi sikuwa na mambo mengi sana. Nimesema kwamba mkubwa ni mkubwa.
Ndo alichukua maamuzi ya kiutu uzima.
Alilazimisha. Ile Hispania ilicheza mchezo ambao ulikuwa mkubwa sana, wamejituma sana, yani wamefanya nguvu zao zote, ila sema tu ndio hivyo, Mungu akuwabless na ilikuwa ina riziki yao, ndio kama hivyo.
Ikawa imewatoka hivyo.
Yeah.
Naam, asanteni sana kwa muda wenu ndugu zangu. Bana, ulikuwa nami Filson Munasere, Profesa Mosi Mwamba burudani niite hivyo. Nije kwenye Sport Zone na hisi umesikia vyema miamba ikitema madini makali makali kuhusu swala nzima la sport. Upande wangu wa kulia nilikuwa na Hamakiweza Mwitimati, upande wa kushoto nilikuwa na Isobe ambaye ndo anakuwa kiongozi mpya, aidha anajiunga kwenye viongozi ambao wamekutaniwa hapa Kamnya Rukusu kuileta timu na yeye kwenye daraja la tatu. Yalikuwa ni mengi sana tuliyazungumza hapo kwenye upande wa sport. Asante kwa kuendelea kusalia nasi. Nyuma ya kamera ni Omi. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.